Kijiji cha Kamale huenda ukakosa kukifahamu kwa kutamkwa tu peke yake, lakini kuna umaarufu wa aina yake, kwa maana ndiko nyumbani kwa spika wa bunge la seneti na gavana wa zamani wa Kilifi Amason Jeffah Kingi. Aidha, umaarufu wa kijiji hiki haujakomea hapo. Kamale ni eneo ambalo lina historia ya kuwa makazi ya mashifta ambao walikabiliana na maafisa wa usalama mara kwa mara katika miaka 80. Laila Mohamed anaangazia kijiji hicho ambacho kijana wake maarufu zaidi hadi sasa alizuru kusherehekea sikukuu ya Krismasi na jamaa zake huko.
Minazi iliyosheheni kijiji cha Kamale, kaunti ya Kilifi, inaonekana kufurahia hali ya anga, huku upepo ukiipinda upande mmoja hadi mwingine kwa utaratibu. Wakazi hapo wanasema kwamba wanafurahia hali ya anga, kwani ishara ya mawingu ni kwamba mvua iliyotarajiwa kwa muda itaanguka na kuleta rutuba kwenye ardhi wakati wowote. Kutizama tu, hali kijijini ni ya umaskini, huku wenyeji wakiendelea na shughuli zao za kila siku za kutafuta mkate wa kuweka tumboni.
Isipokuwa Kamale singefika pale nilipofika, manake nililelewa hapa, maadili mema ilikuwa hapa, shina langu lilikuwa hapa.
Japo ni kijiji kidogo, kina watoto wake ambao wamepata umaarufu kwenye ulingo wa siasa za kitaifa.
Niliishi naye shida shida haziachi nyumbani kwa sababu ya mambo ya chakula, mara nimefukuzwa na mashifta.
Kijiji cha Kamale kipo Magarini katika kaunti ya Kilifi na kimekuwa na historia ya kukabiliwa na changamoto kadha wa kadha ambazo wakazi sasa wanasema wanatarajia zitaanza kupungua kupitia kupokea kwa elimu kwa vijana wao.
Kuna umuhimu baada ya watoto wamesoma katika shule ya primary, hakuna haja wasafiri kwenda mbali. Ni muhimu kuwe na shule ya secondary hapa hapa katika kijiji hiki chetu cha Kamale.
Kile wanafunguliwa shule ya AJ Kingi ambayo wanasema itawafaa sana.
Ya secondary huko hizi shule za upili kwa kuna shida kubwa kwa sababu ziko mbali. Ziko mbali. Hii ya Adu pia ilianzishwa tu juzi juzi, lakini watu walikuwa wakienda kama marafa na ilikuwa ni matatizo.
Kijiji hiki ambacho bado kinahangaikia umaskini, ukame na ukosefu wa miundo msingi, historia ya kuwa makazi ya kundi la mashifta ambao walijipatia umaarufu kwa kutekeleza wizi wa mifugo na kuvamia wasafiri kwenye barabara kuu ya kuelekea Lamu, Tana River na Kilifi. Wakazi wa kijiji hiki ambacho kilitumika kama maficho ya wahuni hao pia hawakusazwa.
Mimi nilibaki hapa, ndio nilikuwa na shida hiyo. Wanatoka huko wanakuja hapa wanachukua vitu, kama ni pesa ninapigwa mpaka ninachukua ile pesa ya fees nawapatia.
Mzee Kingi alikuwa miongoni mwa wachache waliosalia kijijini humu, huku wengine wakikimbilia usalama wao kutokana na hali ya hatari ilivyokuwa wakati huo. Kupitia miundo msingi kama vile shule, hospitali na maeneo mengine ya huduma kwa jamii, wakazi hapa wanahisi kwamba maisha yatabadilika na kuvutia walioondoka miaka ya hapo kurejea na kuwaleta wageni wapya ili kuimarisha uchumi wa kijiji maarufu cha Kamale. Leila Mohamed, NTV.
Naam, taarifa.